Wakati wa uhuru katika hospitali tulikuwa tuzidi hospitali 30 nchi nzima ya Tanzania, lakini leo hii kila mkoa una hospitali, kila wilaya ina hospitali, na sehemu nyingine tuna hospitali ambazo za mashirika ya dini, lakini vile vile tunazo hospitali ndani ya nchi hii ambazo ni za sekta binafsi. Zote hizi zimekuwa zikichangia katika kutoa huduma. Katika mabadiliko ya utoaji huduma, kama ambavyo mmekuwa tukitoa taarifa na kuona, ni kwamba huduma ya afya na utaalamu ambao unatolewa umeongezeka sana. Zamani tulipambana zaidi na magonjwa ambayo yalikuwa ni ya kuambukiza. Kwa hiyo ilikuwa ni malaria, ilikuwa ni magonjwa ya pneumonia pamoja na mengine. Leo hii
Shinikizo la damu, kisukari, sickle cell na magonjwa mengine ambayo hayaambukizi. Kwa hiyo Tanzania tukakabiliwa na magonjwa yanayoambukiza na hapo hapo magonjwa ambayo hayaambukizi. Kwa hiyo tukawa na mizigo miwili ambayo ya kushughulikia. Na hata hivyo sasa serikali imekwisha unda mkakati maalum wa kushughulikia haya magonjwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba huko mbele ya safari miaka 60 inayokuja tena tutakuwa tumepunguza sana vifo na idadi za watu ambao wana magonjwa hayo kwa sababu ya huo mradi ambao serikali imeanzisha.